Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kampeni iliyopewa jina la Ishi Nje ya Ukanda wa Korona. Ishi nje ya ukanda wa korona. Nataka tuangalie kidogo eneo la maombi. Wapendwa, tunalo jambo la kusema, tunalo jambo la kuomba, tunalo jambo la kumwambia Mungu. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 16 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Tunapoomba tuna hoja. Katika kitabu cha Isaya mahali pengine imesema, leteni hoja zenu zilizo kuu. Tuna hoja, tunalo kusudi, tunazo familia, tunazo kazi, tunataka uchumi wa kila mmoja, kwa mtu mmoja mmoja na taifa na jamii zilizotuzunguka ukue. Tunataka watoto wetu wasome vizuri, tupate fedha za kulipa ada. Tunataka kampuni zetu, biashara zetu ziendelee. Tunataka tustawi. Hebu tuende, sio kama watu tunaoogopa. Unamwambia Mungu hoja kwamba Mungu, angalia mambo yaliyoharibika mwaka jana, ninataka kupiga hatua mwaka huu, niliweka mipango hii Bwana, haiwezi kutimia katika mazingira haya. Mpe Mungu hoja, mwambie Mungu ninakataa. Yesu anawaambia wanafunzi hapa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu hii sura ya 16 mstari wa 24 anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Inategemea unaombaje. Kataa, si kama kitu unachojadili nacho. Kataa, sema Bwana, ninakataa korona katika mtaa wangu, tunaikataa korona katika taifa letu, tunatubu dhambi za nchi yetu, tunatubu dhambi za watu wetu, tunatubu dhambi za waliotuzunguka. Maana yamkini wakati mwingine ni kweli tukumbuke kwamba magonjwa huja kwa sababu yamkini kuna milango, kuna njia zimefunguka katika ulimwengu wa roho. Hebu simama. Tulimuona Mungu mwaka jana, lakini ulifuta hilo jambo katika ulimwengu wa roho. Tusimame kama mtu mmoja, tuseme korona haikai katika mipaka yetu, korona haikai katika mazingira yetu. Kwa sababu gani? Tunayo hoja, tunamwambia Mungu, angalia kinachoharibika. Ikiwepo korona hapa, watoto tunaanza kutafuta ada, biashara haziendi vizuri, kuhubiri injili tunaanza kuambiwa tukae kwa kukaa mbalimbali. Hizi injili tunazohubiri kwa kuambiwa na sisi tuliokwenda lazima tukae kwenye basi tumejiangalia, maana tunaelekea mwezi wa pili huu unakwenda, tunakwenda mwezi wa tatu. Tunapochelewa ina maana hii injili itahubiriwaje? Wainjilisti wanakwenda wengi kwenye basi. Tukishaambiwa kwamba tunapoenda kuwahubiri huyu wakae mbali, hivi hao watu ni wachache kiasi hicho? Hebu tusimame. Korona inaingilia mpango wa Mungu, inaingilia uchumi. Inataka tu tubaki kwenye matukio ya hasara, kwenye misiba. Tunakataa kwa jina la Yesu, na Bwana yuko upande wetu ili kusudi liweze kutimia. Usiende kuomba bila hoja, usiende kuomba kana kwamba unataka tu afya, lakini ni kwa sababu una wajibu ambao huwezi kuutekeleza katika mazingira ya korona. Hiyo ndiyo hoja ambayo anasema katika Isaya, leteni hoja zenu zilizo kuu. Yako mambo mengi yamesimama kwa ajili ya hili. Mimina maisha yako, kataa, kwa sababu sasa ukiishi bila kulitimiza kusudi ni kama umeishi kwa ajili yako peke yako. Na Paulo mtume anasema yeye kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Kwa hiyo kama unaishi tu ulindwe wewe tu, maisha yako hayana matunda, hayana faida, hayana kilichorudi kutoka kwenye mbegu wewe ambaye ulikuwa umepandwa ili uzae matunda. Mungu anataka watu wastawi, afya ziimarike, uchumi wa nchi uimarike, ukue. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ustawi uthibitike, piga hatua katika jina la Yesu. Sema korona sio upande wangu. Sema mimi ninashinda na siitaki kwenye nyumba yangu. Nataka watu wangu wafanye kila kilichopo mbele yao, kila kinachowezekana, hata ushindi huu tuuone halisi katika mitaa yetu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Nenda utendee kazi. Amen.